Angalia neno la Mungu linavyosema. Anasema hawa wachawi wamefanya mabadiliko. Wale waliotakiwa kufa wamefanywa wawe hai, na wale waliotakiwa kuwa hai wamefanywa wawe wafu.
Amina. Amina.
Unanielewa kidogo mtu wa Mungu? Unamwelewa kidogo mtu wa Mungu? Anazungumza kitu gani mahali hapa? Wakati ambapo kifo ni siri ya Mungu. Haleluya. Kuna mambo yako ambayo yalitakiwa yawe hai. Haleluya. Shetani, mtesi, adui amebadilisha. Wewe ni kopo, hauna chochote. Haleluya. Adui kwa sababu wewe unajiweza, anakwenda kuchukua kwa aliye nacho, anakuletea wewe. Ule ukopo ulioko nao wewe anauchukua, anaupeleka kwa yule aliyestahili kuwa nacho. Kwa kuna watu ambao walistahili kuwa nacho hawana, na watu ambao hawastahili kuwa nacho wanacho. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa kuwa dunia imekuwa ni ya kificho, ni ya kuficha, ni ya kuficha. Haleluya. Mambo yamefanyika gizani, umebadilishiwa nafasi yako. Wewe haukustahili kuwa na maisha ulionayo, lakini adui amekubadilishia. Leo yabadilike kwa jina la Bwana Yesu. Kila ulichobadilishiwa kikurejelee kwa jina la Yesu. Nafasi yako irejee, baraka zako zirejee, mafanikio yako yarejee, elimu yako irejee, ufahamu wako urejee, mikono yako irejee, hatua zako zirejee kwa jina la Bwana Yesu. Ninakurejeshea stahiki zako zote zipate kurejea, stahiki zako zote zikurejelee kwa jina la Yesu.